Hapa ni Mji Mkongwe na lengo la kufika hapa Mji Mkongwe ni kuja kutana na kijana ambaye anaitwa Yohana Palmelo ambaye anatokea mkoani Manyara na kwa sasa shughuli zake nzima zimejikita hapa visiwani Zanzibar. Shughuli zake za hapa visiwani Zanzibar ni udereva taxi. Masai huyu ambaye ana miaka takriban 8 kwenye kazi hii ya udereva taxi na ana mengi ya kutusimulia kwenye maisha yake.
Kwa kweli mimi niliona tu bora hii nimefanya tu kama kazi, sijafanya kama kufutiwa na chochote, nimefanya kama moja yake ya kazi.
Yes. Aha. Na kuna mtu ambaye before pia alishakushawishi labda ili ufanye haya?
Zamani nilikuwa nimejifunza tu hayo. Kwa kweli hakuna mtu alionishawishi nifikie huku, lakini ilikuwa ni kitu ambaye nakipenda sana kuendesha gari zamani. Sasa ilivyofikia ndio hivyo, nikaenda nikajifunza gari. Nilipojifunza gari, nilipomaliza nikajaribu kutafuta kazi sehemu tofauti, lakini ndio hivyo nikawa sijapata kazi kwenye makampuni.
Natamani sana kusikia changamoto ambazo umekutana nazo wakati unaanza udereva taxi ndani ya hili jiji la Zanzibar.
Ndio. Nilipata changamoto kama kawaida tu, kama najua watu wengine. Kwanza, mara ya kwanza nilipoanza kufanya niingie hii kazi ya taxi, nilipata changamoto mbalimbali. Sababu kama hivyo watu kwanza hawaamini kwanza kwamba Masai anaweza kuendesha gari.
Yeah. Anaweza kudrive. Okay.
Ama wengine wanasema Wamasai wamezoea kuendesha punda, wapi na wapi gari?
Okay.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ni watu wa namna gani ambao walikuwa wanazungumza hivyo kwamba wanachukulia kwamba okay, Masai ataweza? Ni wageni au ni wazaliwa wale wa Tanzania?
Ni wazaliwa kwa sababu hata naye pia mgeni anaweza kushangaa kwamba eti Masai ana... Kuna wageni wengine akija anasema anataka ingie gari yangu, kwa sababu ndio hivyo tu.
Okay. Unadhani kwa nini? Au ni kwa sababu the way ambavyo wewe una dress, manake unaonekana kitofauti, yani manake tayari umekaa kitalii.
Unajua watu wameamini, wamezoea kwamba Wamasai kazi yao ni ufugaji, kufuga ng'ombe. Pia wamezoea kuwa Wamasai wakifika huku ni kazi yao ni kulinda. Sasa walipozoea hivyo, kwa hiyo ukiwa unaendesha gari, kwa hiyo watu wengi wanakushangaa kabisa kwamba kumbe Wamasai nayo wapo huku. Pale mgeni anapokuja kijiweni akasikia sauti yangu nimesema taxi, mgeni mwingine ananiuliza, una taxi? Ndio. Gari yako iko wapi? Muda mwingine namwambia ingia kwenye hii gari kwa sababu sio zamu yangu. Sasa ile sio zamu yangu, mgeni mwingine anakuwa anasema kwamba mimi anataka aingie kwenye gari yangu. Naona Sasa kwa hiyo inabidi tu ile zamu yangu, ile zamu ambayo sio ya kwangu, watu wanipe iwe zamu yangu, kwa kuwa mgeni ndio kashang'ang'ania nini? Kashang'ang'ania kwamba Masai anipeleke.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa watu wanashangaa kidogo kwa kuona, na hao wazaliwa pia wanashangaa, ndio hao ambao wanasema Wamasai tumezoea, wanafuga, wanalinda, lakini hatujawahi. Wewe utakuwa Masai wa kipekee sana kuja kuwa unaendesha taxi, unabeba watalii. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio.
Sasa hivi manake iko vipi? Wamekupokeaje? Yani huo mfumo umekuwa unaendelea au umebadilika?
Ni bado muda mwingine bado ile mfumo inaendelea kwa baadhi ya watu, lakini baadhi ya watu ambao wameshanifahamu na wameshanizoea watakuwa wameshanizoea. Lakini kwa baadhi ya watu muda mwingine mtu nikimuuliza taxi anaweza kunipita, halafu akaenda kunini? Akaenda Kwa hiyo watu ndio wanamrudisha kuja.
So sio rahisi kukuamini kwamba wewe ni tax. Anaweza kujua kwamba labda wewe ni mtu ambaye unataka tu kumtafutia wateja. Kwa hiyo ina maana akirudishwa ndo anakuja kuwa surprise kwamba oh, kumbe huyu pia ni tax.
Of course. Ndio.
Ni wateja wa namna gani ambao umekuwa unawaendesha sana?
Tunaendesha tofauti tofauti kwa sababu tunaendesha watalii na tunaendesha pia wazaliwa.
Biashara kubwa ipo sana ni kwa nani? Ni kwa watalii au ni kwa hawa wazaliwa?
Unajua muda huu tunapoona kwamba watalii sio wengi inaendana, kwa sababu muda mwingine inakuja watalii wanakuwa sio wengi, basi inabidi muwe mnadili na nini na wazaliwa. Kwa hiyo hata wazaliwa akiona hizi magari, wazaliwa wengine wamezoea hizi magari ni ya kitalii, lakini hata muda mwingine mtu anakuja anasema siwezi kuingia gari kubwa kama hii, lakini inabidi tumwambie bei ni moja, ziko sawa na bei zingine.
Mimi nikupongeze, gari ni safi, linaonekana full kipupwe, full kiyoyozi. Ningependa sana uniambie ulifanikiwa vipi mpaka ukamiliki gari aina kama hii Alphard?
Haikuwa rahisi kwa sababu kwa kweli muda mrefu,
Okay.
kwa sababu nilipoanza kuja huku nilianza kuja huku kama kuja kutafuta kazi ya ulinzi, ndio nikalinda kipindi hicho kwenye nyumba za watu tu za binafsi. Baadaye ndio nikaelekea mahotelini, ndio pale nikaenda nikapata sasa uwezo wa kuja kunani ya kwenda kusomea magari, kwenda shule ya magari nilipomaliza. Kwa hiyo ndio maana unaona nimefika hapa.
Unavyokutana na ndugu zako, ndugu zetu wale wanatokea kule ambapo ulipotokea, yani wakikuona wanakuchukuliaje na wanakwambia nini? Labda tu na wish na mimi niwe hapo niwe nini.
Ndio, unajua watu wengi kwanza, watu wengi wakiona unaendesha gari kama hivi, kwanza kwa wenzetu wa kule manyumbani, wakikuona kwanza unaendesha gari kama hivi, watazani wewe umepata kitu, lakini ni sio kupata. Ili haya ni mambo madogo tu ambayo mtu yoyote naye anaweza tu akafanikiwa.
Akafanikiwa. Yes.
Kwa hiyo watu wengi wanataka wafikie hapo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mazingira ya kazi wakati unakuja Zanzibar, ulipokeaje maanake kwenye kazi kama hii
Kusema ukweli, mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kweli kweli, unapitia changamoto mingi tu. Kwa hiyo
ambazo zilikufanya labda ukate tamaa pia?
mara nyingi sana nilikata tamaa. Unakuta muda mwingine unafanya kazi, tunakuja huku tunatafuta kwa ajili ya familia zetu, wazazi wetu, baba zetu, mama zetu, ili tuwatunze familia vizuri.
Ndio. Sure.
Lakini unashangaa unachokifanya, unafanya ndiyo, lakini unashangaa hauoni faida yoyote ambaye inakuletea. Lakini ndio hivyo, hatimaye kwa kweli ukipambana bila kukata tamaa utafanikiwa tu.
Wanakupataje kwa ajili labda ya kutaka kuwazungusha ndani ya mji wa Zanzibar? Tunajua kwamba Zanzibar ni mji wa kitalii. Wanakuja hapa Zanzibar, wanakupata vipi? Unapatikana patikana wapi na unapatikana vipi?
Mimi kupatikana kwangu, mimi napatikana hapa hapa ndani ya Mji Kongwe, Stone Town.
Hii Stone Town hapa kabisa.
Kwa hiyo Stone Town ndio pahali pangu ambaye ndio nasema ndio parking yangu, ndio sehemu ambaye nafanyia shughuli zote. Kwa hapa Stone Town ni mimi peke yangu, hakuna mwingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayeweza kuuliza tu taxi ya Masai, ama sababu kama ulipoona mabavuni ya gari imeandikwa Eagle Masai Warrior.
Okay. Maana yake nini hiyo?
Maana yake Eagle, kuna ndege mmoja ambaye waga anasafiri sana kwenda mpaka angani.
Ego.
Ndio nimeipenda kuijiita, kuiweka hiyo Hiyo jina. Na Masai pia kama unapojua ni
Yes.
kabila yetu.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ningependa unifahamishe historia yako ya nyumbani ulipotokea. Maisha yalikuwaje, struggle mpaka labda umefika hapa.
Kwanza mimi natokea mkoani Manyara wilayani Kiteto. Huko ndio nilipozaliwa. Nilioa na mke na mtoto mmoja. Sijasoma kwa sababu kwanza wazazi wangu walijitolea wakanipeleka shuleni, lakini unajua tena mambo ya zamani ya Kimasai ni ngumu sana mtoto tunaipenda ng'ombe
Masomo labda.
kuliko masomo. Kwa hiyo zamani waga mi afadhali kwanza mimi zamani waga mimi sipendi kuchapwa shuleni. Yaani hiyo tu ndio kitu ambayo waga sipendi kabisa, sipendi.
Okay, yes.
Kwa hiyo hata mwalimu tu akianza kuingia darasani, mi siwezi kuingia kwa sababu siwezi kuingia tena darasani kwa sababu sitaki anichape. Lakini nikiingia kama sijachapwa hapa, naingia darasani naendelea kusoma. Lakini kitu ambaye kabisa imenifanya nilikuwa mimi sitaki kuchapwa na mtu aina yoyote ya kabila nyingine. Afadhali hata wa baba zangu akanipiga ama lakini sio kabila nyingine. Kwa hiyo nikifika tu darasani kama mtu akanani mwalimu katangulia, siingii tena. Kwa hiyo waga zamani watoto wanashindana na mimi kunifukuza nini shuleni nini, waga sitaki. Na nikienda nyumbani napigwa na wazazi wangu.
Ndio. Zanzibar ni jiji la kitalii kwa maana kwamba kuna watalii aina nyingi ambao wamekuwa wanaingia, kuna Wataliano, Waingereza na wengine wengi. Ili kuelewana nao, labda kupatana, wanakupeleka wapi, inakuwaje, unasema nao vipi?
Tunaongea tu lugha ya Kiingereza.
Kwa hiyo kwenye yai uko vizuri,
Sio sana, kidogo kidogo sana, lakini ndio hivyo tunaelewana hivyo hivyo.
mnaelewana. Waswahili wanasema kwamba umewatoa kimasomaso. Mimi naweza nikasema kwamba Masai umethubutu na umewatoa kimasomaso Masai wengine. Tunawaambia nini sasa ndugu zetu ambao wanakutazama sasa hivi, ambao vile vile pia wanakuona sasa hivi?
Cha kuambia kwamba kwa kweli maisha bila kukata tamaa inawezekana. Tusipokata tamaa tunaendelea kupambana hivyo hivyo, kuna siku tu utafanikiwa kufanya chochote unapotaka wewe.
Kwenye wateja wako ambao umekuwa unawaendesha, alishia kutokea mtalii au labda mtu wa kawaida akakupenda?
Kwa kweli ni kitu cha kawaida hicho. Unajua endapo ukiongea na mtu vizuri, ukiongea naye vizuri, bila shaka lazima watu watakuelewa tu. Lakini ndio hivyo,
Na ni watu aina gani? Au ni watalii au ni watu wa hapa pale?
ni watalii.
Watalii. Na unaye mmoja?
Ndio mke wangu.
Ah, okay. Hongera sana.
Asante.
Okay, na huyo umezaa naye tayari?
Bado.
Ah, hujapata kuzaa naye. Kwa hiyo ina maana Masai kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una wake wawili au una pande mbili manake za familia. Una mzungu lakini huku vile vile pia una maisha ya kawaida ambayo ya labda mtu kutokea nyumbani huko na nini.
Kwa hilo ningependa nitajibu siku nyingine.
Kwenye ruti zako za mihangaiko yako ulishawahi kupokea mteja ambaye akakusumbua manake kwenye malipo au akawa hakutaki kulipa?
Kwa kweli sijawahi kukumbana na hilo. Hilo kwa kweli sijawahi kukumbana na mtu kama na mtu ambaye anaweza kuwa anakataa kunilipa. Sijawahi kukumbana na hilo.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutokea mji mkongwe wa Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis, ripota wa AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mwenzangu ni Mudi TZA.